Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kupitia chaneli ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa umeingia ndani ya chaneli hii, inaitwa ni Muteba TV. Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, endelea kushare kwa watu wengine au jabone kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Ofisi zetu zinapatikana maeneo za Uvira, ofisi zetu zinapatikana Bujumbura, ofisi zetu zinapatikana nchini Marekani. Kwa hiyo tunakupa matukio zote zinazopatikana Marekani, zinazopatikana Bujumbura, zinazopatikana DRC na zinazopatikana dunia nzima kwa ujumla. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Leo kabla ya yote tuna matangazo kidogo. Kabla ya yote kabisa tuna matangazo kidogo kupitia channel ya Muteba TV. Channel ya Muteba TV ni channel ambayo ina mizizi yake kabisa Sud Kivu. Ina mizizi yake Sud Kivu na kazi yake ni kupasha habari zote zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia na dunia nzima kwa ujumla, na kupambana na uvumi na uongo wa Wanyarwanda ambao wanazidi kujiita ni M23 au AFC M23 wakijiunga na vikundi vingi zaidi vinavyopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo channel ya Muteba TV ni kusambaza habari za vita zinazotembea pale DRC na ugeni unaokuja maeneo zote na kila ambacho kinachoendelea na siasa kwa ujumla na hali ya kijamii inayopatikana maeneo zote, lakini pia na kupambana na uongo ambao M23 wanazidi kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Kama hivyo walisambaza kwamba kuna wanajeshi wengi wamekuja wakaingia pale DRC, kitu ambacho ni uongo kabisa. Baada ya utangulizi huo, karibu sana ndugu msikilizaji, mimi naitwa ni Muteba ambaye mtangazaji wako ambao wanakupa habari mbichi, habari za moto moto, habari ambazo ni mpya kabisa, hapana vya zamani hapana. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Uvira, mkuu wa majeshi ambaye ametoka Kinshasa moja kwa moja ameweza kuwasili Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji, au amefika tena Uvira baada ya waziri wa mambo ya ndani kuweza kufika Uvira na mkuu wa majeshi yote ya FARDC kutoka Kinshasa amewasili tena Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini hapo hapo Uvira, Eliezer Ntambwe ambaye ni waziri wa ulinzi, makamu wa waziri wa ulinzi, na yeye aliambatana pamoja na waziri wa mambo ya ndani. Lakini kitu ambacho kinachoshangaza kwamba Eliezer Ntambwe ameweza kuenda mpaka kwenye kaburi ya Mbavu Moya ambaye ni mbembe wa kwanza aliyepambana vita na dhidi ya Wanyarwanda, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Na huko Kinshasa ni kwamba Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo majaribio tena ya kumpindua yameweza kufanyika baada ya kutoka nje ya nchi na wakakata umeme. Walitaka kufanya majaribio kwamba afie angani, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na wakakataa kabisa ndege kushuka pale airport ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi ya dakika 45 akiwa anazunguka angani. Hizo ndizo taarifa ambazo tunazo na tutakwenda kukwambia katika siku ya leo. Na habari zingine ambazo tuko nazo kwamba uvumi mkubwa umeweza kuonekana ya kwamba Ethiopia, sijui Burundi, no, so Burundi samani, Rwanda pamoja na Uganda, Kenya wameweza kuingiza wanajeshi wengine kurenforcer M23. Jambo hilo si kweli, ni uvumi tu wa watu ambao unazidi ni uvumi tu wa adui ambapo kawaida yake ni kuogopesha watu kwenye mitandao ya kijamii. Hizo ndizo habari ambazo tunazo, na karibu sasa kwenye taarifa zetu kamili za habari. Channel ni Muteba TV, endelea kujabone, endelea kusubscribe, like, comment, endelea kwa watu wengine, tutazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Habari kamili. Uvira.
Mkuu wa majeshi ameweza kuwasili au kufika Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hiyo tarehe 12 mpaka 13. Baada ya tarehe 11, waziri wa mambo ya ndani ameweza na yeye aliweza kuwasili maeneo hayo ya Uvira, Sud Kivu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, na aliweza kuzungumza mengi sana na watu wanaopatikana pale, viongozi. Aliweza kuzungumza na wazalendo, ameweza kukutana na mzee Yakutumba, amekutana na viongozi wengi sana huyu waziri wa mambo ya ndani. Wakati ameweza kuonana hapo, ukumbuke kwamba kwenye uongozi wa Kabila wazalendo wote walikuwa porini. Niwakumbushe, wazalendo wote walikuwa porini na Joseph Kanambe alikuwa na wahesabu kama vile ni magaidi. Mzee Yakutumba alikuwa porini na wengine wote wazalendo walikuwa porini wakipigana na FARDC na wakipigana tena na Wanyarwanda huko Minembwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, lakini kwenye uongozi wa Tshisekedi amewaruhusu wote kutoka nje, na mpaka sasa wanakutana na viongozi wakubwa kama vile waziri wa mambo ya ndani, mawaziri wa ulinzi, mpaka wakuu wa majeshi wanaokuja wanaonana nao. Ni jambo la heshima sana ambalo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kulionesha kwa wazalendo, ameweza kuonesha kwa wakongomani, kwa kila anayesimama kugombea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini baada ya hapo tumeweza kuona tena tarehe 12 na tarehe 13 mkuu wa majeshi ambaye huyu hapa ambaye mmemuona hapa, nimeweka picha yake hapo mwanzo mwisho, mtaendelea kumuona, na yeye pia amefika Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, na ameleta ujumbe mkubwa sana. Ni tangu maandamano makubwa yaliyokuwa yanaendelea Uvira kwa kuhusu Gasita, na mpaka sasa uongozi mkubwa zaidi unazidi kudema Uvira, kitu ambacho sio kitu cha kawaida kabisa, ambacho yeyote anaweza kaona tu ni jambo la kawaida, akaona tu viongozi wanafika tu wanakuja hivi. Ujue kwamba kuna ujumbe mkubwa, na viongozi kama hawa kama wanafika, ujue kwamba hali itaimarika zaidi maeneo za Uvira. Hali itakuwa ni nzuri kwa sababu uvumi wa M23 kwamba tunataka tukamate Uvira, tunataka tukamate Uvira, kutishana tu, na wakati bado wako mbali 90 km na Uvira, watavuka na kuja kukamata Uvira, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mkuu wa majeshi ameweza kutoa kauli kubwa sana na nzuri zaidi kwa wanajeshi wote wa FARDC, lakini pia kwa hata raia na watu wengine wanaopatikana maeneo hayo. Ameweza kuzungumza kauli ya kwamba watu wawe na uzalendo, watu wawe na uzalendo na heshima iweze kurudi, yani FARDC wanajeshi warudishe heshima kubwa yao ambayo iliweza kupotea. Unajua watu wengi, raia wengi, watu wengi wanaweza wanasema FARDC au jeshi la Kongo kwamba ni waasi, wanazidi kujiunga au wanapana mbinu za kivita kwa adui M23 au AFC M23, na wengi wao wakiwasiliana na adui. Sasa ameweza kuzungumza kuhusu jambo hilo na akasema kwamba inatakiwa wanajeshi wawe na siri. Wanajeshi wawe na siri na wanajeshi wawe na nidhamu. Wanajeshi wengi wanaonekana hawana nidhamu kabisa, wakiwa wanapita kwa raia, wakiwa wanafanya mambo mbalimbali kwa raia. Kwa hiyo ameweza kuzungumza mambo hayo. Nidhamu imeweza kupotea sana kwa wanajeshi wa FARDC. Wao kwa wao hawaheshimiani kabisa, kwa sababu huyu ni major, huyu ni mkubwa, huyu ni generali, haheshimu hata wanaomchunga. Unafikiri wale wote wakitoka utabaki peke yako? Ni kitu ambacho hakitawezekana, hawezi kujichunga. Kwa hiyo huko kiongozi, kwa sababu ya watu. Ameweza kuzungumza mambo hayo mengi zaidi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Tukiendelea hapo hapo kabisa Sud Kivu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, Eliezer Ntambwe ameweza kufika na kuwashukuru sana makabila yote ambayo wanazidi kupambania nchi. Lakini pia amejikita sana kwa kabila moja ambayo inaitwa Wabembe, kwa sababu amefika mpaka kwenye kaburi ya Mbavu Moja na akasema maneno mengi. Amekutana na viongozi wa kimila, amekutana na viongozi mbalimbali wa kimila. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, na kwenye maongezi yake alikuwa anaongea sana kabila ya Wabembe, akizungumza akisema kwamba kabila ya Wabembe ni kabila ambayo inapambana, ilikuwa inapambana na inazidi kupambana, na mpaka sasa Inapambana, imejiunga na makabila yote ikiwemo Wafulero, ikiwemo Wanyindu, ikiwemo Wamoshi, ikiwemo makabila yote yanayopatikana kwenye uwanja wa vita na kuzuia adui au M23 asisonge mbele. Na ni kweli hiyo, sio uongo kabisa, ni kweli kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama sisi tunasimama hapa kupambania vita ya kimtandao na kuwapa habari, mjue kwamba kupana taarifa haiko kwamba ni mchezo. Tunapana taarifa kwa sababu kuimarisha raia, kuimarisha watu ambao walishakata tamaa, kuimarisha na uvumi wote wa adui ambao wanazidi kutangaza mambo ya uongo, na sisi tuko hapa ili kutangaza. Na channel ya Muteba TV ni channel nzuri sana, channel ambayo iko imara, ambayo inapatikana Sud Kivu, ambayo ukitaja channel bora, channel ya Muteba TV ipo. Lazima tujipe sifa kwa sababu tunatangaza habari za ukweli na kupambana vita dhidi ya AFC M23 na dhidi ya watu wote ambao wanapambania wanataka kunyang'anya DRC, kitu ambacho hakitawezekana kabisa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tumemaliza habari za hapo, tukimbie moja kwa moja maeneo za Kinshasa pale ambapo majaribio tena ya kupindua Rais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambayo yameweza kurate au yameweza kushindwa kabisa yale ambayo yaliyofanyika pale Kinshasa baada ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au Tshisekedi Tshilombo kutoka nje ya nchi, maeneo ambako alikuwa ameenda kufanya vikao na kufanya mapatanisho mbalimbali, ameweza kuzuiliwa, amezuiliwa kwenye uwanja wa ndege pale Kinshasa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kwanza walikata umeme au courant, walikata courant, courant ilikatika kabisa na hakuna mawasiliano kati ya uwanja wa ndege na ndege ambayo ilikuwa angani. Hakuna mawasiliano kabisa, kwa sababu kumbuka ndege haiwezi kashuka, ndege ishuke kabisa kwenye uwanja wa ndege bila kuwasiliana au marubani kuwasiliana na watu ambao wako pale kwenye uwanja wa ndege. Kwa hiyo ameweza kuzuilika zaidi ya 45 minute ndege ikizunguka angani, na lengo ilikuwa kwamba akufe, kwa sababu ndege ikizunguka zunguka ovyo ovyo bila mwelekeo huwa inaanguka, na ikianguka basi wanasema kwamba ndege ilishindwa kutua na imeanguka na president amekufa. Ndio ilikuwa lengo kabisa la majaribio makubwa sana, kwa sababu hapo ndio kitu ambacho kilikuwepo. Lakini kwa bahati nzuri mambo yameweza kukaa vizuri hapo DRC Congo, ambapo ndege baada ya kuzunguka zaidi ya dakika 45 angani imeweza kufanikiwa kutua. Baada ya ndege kutua, majaribio kabisa ya mapinduzi yameweza kuonekana hadharani, kwa sababu kwanza wale wote waliokuwa pale airport, viongozi wote ambao walikuwa wanataka kufanya njama ya kufanya hivyo, wote wamekamatwa. Wote wamekamatwa kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wametupwa ndani, wamekamatwa na wapo ndani kabisa tunavyozungumza na nyinyi hapa. Lakini pia imekuja kuonekanaje kwamba Félix Tshisekedi asimalize muhula wake au asimalize madaraka yake au mandaa yake? Manake ngazi zote zinakuwa ni waasi wa M23, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Yani tunashindwa kuelewa na tunashindwa kujua ya kwamba watu wote wanataka Tshisekedi atoke. Tshisekedi huyu akitoka, Kongo inaanguka mikononi mwa M23, kwa sababu tukiangalia vizuri uwanja wa ndege kumejaa M23, kwenye serikali ya M23, yani yeye amezungukwa kila shirika, kila watu wanaomzunguka Tshisekedi na wanajeshi wote wanawasiliana na M23. Kwa hiyo anapambana vita ya ajabu. Sasa kinachoshangaza watu ni kwamba Tshisekedi anashindwa kuona kwamba kuna watu walisimama kumsaidia ambao walikuwa ni makini sana. Ambao walikuwa ni makini mno, ambapo alikuwa ni Constant Mutamba. Constant Mutamba alikuwa ni garçon ambaye alikuwa ni waziri kabisa wa sheria ambaye alikuwa pale na angemsaidia zaidi Tshisekedi, lakini kwa sababu ya siasa amepigwa ndani na pesa zote zinaonekana kwamba zipo kwenye benki, na kibarua kimetoka ya kwamba pesa zipo kwenye benki, hakuna pesa zilizoliwa, kwamba wanamhukumu Constant Mutamba kwa sababu ya kwamba alitaka kufanya majaribio ya kuiba pesa, kitu ambacho hakiwezekani wakati Wakina nani wako pale walikula pesa nyingi na wako tu kiserikali wanafanya kazi. Lakini pia na huyu Eliezer Ntambwe ambaye anasema kweli kwa sababu ya nchi na anapingana kabisa vikali sana na Wanyarwanda. Na huyu akipita kwa president itakuwa ni vizuri zaidi, lakini wote ndo hivyo tu wanaenda tena kumpa posta au nafasi yake ambapo hana mamlaka makubwa sana kivile. Wangempa nafasi ya kwanza ya ulinzi ndo watu wangeona gisi angefanya kazi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hizo ndizo habari za Kinshasa na majaribio hayo yameshindwa kabisa, na Tshisekedi iko hai, anapumua na kwa sasa ipo Kinshasa. Tuendelee na taarifa zetu kabisa za habari na habari zingine zinazopatikana maeneo za huko Goma ni kwamba raia bado wanazidi kulalamikia serikali ya kwamba amewatupa, na ni kweli kabisa serikali imetupa watu wengi wanaopatikana Goma na Bukavu, kwa sababu maeneo hayo yamekamatwa bila risasi, lakini mpaka sasa serikali imeshindwa kufanya maamuzi. Ina ndege ya kivita, inajua kupambana na M23, wanaogopa sana Sukhoi 23, wanaogopa sana ndege za kijeshi za DRC na wanapiga kweli. Jeshi liko nguvu, lakini wanajeshi wote wako kimya, wamekaa kimya kabisa. Ukiwauliza maswali wanakuambia kwamba tuko kwenye CCLF, hawapambani. Hii ni kweli kabisa, hawapambani wanajeshi wa serikali. Wamekaa Uvira, wamekaa huko maeneo mbalimbali, lakini hawafanyi kazi, na wanaosimamia ni wazalendo, lakini pia vurugu wanataka kuletea wazalendo maeneo hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu ukiangalia silaha ambazo zipo DRC, Tshisekedi ameweza kufanya kazi nzuri sana ya kununua vifaa vya kijeshi. Vyote waliachia Wanyarwanda, wakaachia M23, wakaachia Nanga hapo Goma tena na Bukavu, wakawaachia kabisa vya bure. Ndege za kivita zote waliachia, wakawaachia. Oni kwamba nchi inafikia maeneo au fasi mbaya sana, ndugu msikizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Raia wanazidi kulalamika na kulia kwamba serikali imewacha. Kwa serikali, ujumbe wa raia ni kwamba amkeni na msaidie, muweze kugomboa nchi. Hayo makubaliano gani ambayo nyinyi mko kwenye nchi yenu? Mko kwenye nchi yenu na mna kila sababu ya kupambania nchi yenu, mnaachia wazalendo. Kwa hiyo serikali, fanyeni kazi yenu ili muweze kugomboa raia mahali walipo popote pale. Naam, ndugu msikilizaji, tunapoendelea na taarifa zetu za habari kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, kile ambacho kinachoendelea Minembwe ni kwamba hakuna mapambano yanayoendelea Minembwe. Hakuna mapambano yanayoendelea Minembwe, pako kimya, lakini pia ngambo za Haut Plateau pako kimya. Japokuwa ni watu wanazidi kufa na wanazidi kupiga watu masasi wanakufa, lakini hakuna mashambulizi ya kijeshi. Lakini pia na maeneo mengine za Kamanyola, Kamanyola pale hakuna vita inayoendelea hapo. Watu wengi walituuliza, je, tuambie hali halisi ya vita kinachoendelea. Kwa hiyo tunakwambia kwamba Kamanyola hamna vita, wala Katogota hakuna vita, wala Walungu hakuna vita, bali ngambo za Walungu pale ambapo General Foka Mike ambapo aliweza kuvunja tu maberia nyingi ambazo zilikuwa hazina maana za wazalendo kwa kuzuia raia kila anayepita leta 1000 francs, leta 500 francs, leta 2000 francs. Kwa hiyo zile zote zimeweza kubanwa, ili raia wawe uhuru, wanaoenda mashambani wanarudi, mambo kama hayo. Lakini tukumbuke wazalendo pia wanaweka hizo bariere kwa sababu ya kupata kitoweo au kupata chakula, kwa sababu hawana mishahara yoyote na serikali hawapokezi pesa. Lakini beria hizo zisiwe nyingi kwa kunyanyasa raia, na ndio maana waliweza kuvunja kabisa hizo beria zenyewe zilikuwa hazina maana. Lakini kuna malalamiko mengine ambayo watu bado wanazidi kutuambia na kutufikishia hapa, wanasema kwamba kwa nini TV zinazopatikana Bukavu, TV zinazopatikana Goma hazishirikiani na ma TV mengine kwa kugombania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali wao wanasapoti M23, kwa sababu unapokwenda kushika mkutano wa M23 unasambaza ujumbe ambao ungeishia pale, lakini unaendelea dunia mzima. Kwa wengi wanaonekana kwamba wanasapoti kabisa M23. Kwa hiyo TV ambazo zinaonekana kwamba zinafanya kazi ambayo iko vizuri kabisa na kupingana na M23 ni TV ambazo zinapatikana sana sana kabisa Sud Kivu. Sud Kivu zinapambana kabisa, zimesoma imara pamoja na wazalendo na kila kitu. Lakini zile ambazo zinapatikana Goma wanajificha kwamba tutakufa, tutauawa namna hii.
Lakini tuwape tu moyo kwamba TV zote zitakuwa imara, kwa sababu na wao lazima waogope, kwa sababu wako kwenye hatari. Channel ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au jabone kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata taarifa za habari kutoka hapa channel ya Muteba TV. Tumewapa hali halisi ya kwenye uwanja wa vita, hali halisi ya kisiasa, hali halisi ya mkuu wa majeshi amefika maeneo hayo ya Uvira. Channel Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba, tukutane panapo majaliwa. Ciao.